Nikija hapa nikamwambia bwana, nifungulie redio za Tanzania, nataka nizisikilize. Nikachagua redio yote katika hizi Clouds FM, EFM,
Vifaa vya kisasa ili kukabiliana na mabadiliko ya sayansi na
Mungu Kwanza.
Umesimama pamoja nami, nimeiona.
Shuka chini utakuta redio zote ziko hapa. Radio 1. Manake sisi leo tunatengeneza redio. Twende. Application yetu tutaitengeneza kupitia browser, kwa utafungua Firefox. Hivyo unajua kuwa hizi application iwe ya simu iwe ya kompyuta, unaweza kumwambia Google akuwekee matangazo ukawa unaingiza dola kila baada ya muda. Changamkia nafasi. Nini tutatumia? Hapa tutatumia mtandao unaitwa Glide App. Tulisoma kabla, tulisoma mtandao unaitwa AppSheet, tukatengeneza program mbalimbali. Ule mtandao una sifa zake na una vitu vyake vya kipekee, lakini kuna baadhi ya vitu utapata tabu sana kuvipata kwenye mtandao ule. Kwa mfano kwenye usajili, unataka kutengeneza program ambayo watu wanajisajili zaidi ya mmoja. Kwenye mtandao ule tumeona uwezi kujisajili zaidi ya mmoja. Hapa kwenye mtandao huu tunakuja leo ni karibia bure, utaruhusiwa watu wanaruhusiwa kujisajili kama unavyohitaji. Mtandao unaitwa Glide App. Njoo hapa tuangalie, andika Glide App hapa, utafunguka hapa ulipo. Ukija hapa mwambie Open Glide. Hapa utajisajili kupitia, chagua email zako au andika email unaitaka mwenyewe, lakini kama tulivyosema katika masomo yaliyopita kuwa ukichagua option hii ya kuandika email upya, maana yake wewe haujulikani. Kwa hiyo lazima kuna process ndefu utapitia. Kama unatumia Gmail, mwambie sign up with Gmail, ndani ya sekunde upo ndani. Kwa atakuja hapa atakwambia chagua akaunti yako. Mimi nitatumia Fundi Mtupa. Takuuliza swali, mwambie allow. Huu ni mtandao unakupa option zote za kutengeneza application na application yako inakuwa online na mtu yote anaweza akaifikia bure na mtu yote anaweza akainstall kwenye simu yake bure. Of course kuna zaidi, yani kama unataka ku upgrade utalipia, lakini kwa application ya kawaida una uwezo wa kuitumia hapa bure. Kwanza, kama application haina option ya kujisajili, wanaruhusiwa kuitumia mabilioni ya watu bure. Hapa nitafanyaje? Mwambie nataka nifungue new app, bonyeza new, andika jina lako, labda jina la application. Mimi nitaandika hii ni NK Radio. Kwa mfano nitaandika hii ni NK Radio online, NK Radio. Teta NK Digital. Kwa mfano hii ni radio lakini ya digital. Unataka iwe ya simu au ni large screen au large screen? Mimi nataka iwe ya simu. Hii ni ya tablet, hii ni ya simu. Of course unaweza kuchange muda wote hizi setting huko ndani. Kwa hapo chagua simu, mimi nimechagua simu, taambia continue, utatengeneza kwa mujibu wa ndani yako. Okay. Hii ni muhimu. Katika mtandao huu ni sawa na AppSheet ambapo kule unatumia Google Sheet. Kwa hiyo hapo utatumia Google Sheet. Kwa vile sisi tutatumia Google Sheet, kwa maana natakiwa tutumie, tutaingia kwenye Google Sheet kuchagua sheet ambayo tunahitaji. Kwa mimi nitamwambia Google Sheet na back continue. Atatufungulia Google Sheet ili tutengeneze au tuchague sheet ambayo nataka tuitumie kwa kazi hii. Hii ina maana gani? Ina maana hivi, kabla hatujafika hapa unatakiwa ufanye kitu kimoja. Fungua sheet katika Google Sheet yako, katika Google Drive yako. Ndio nini? Kama wewe unatumia Google, unatumia email ya Google, unapoandika test kwa mfano hapa, ukija hapa kwenye hizi application hapa utakuta kuna kitu kinaitwa Sheets. Sisi tutatumia hiki. Hii ndio itakuwa database yako ambayo itatumika kwenye kutengenezea hiyo application, na ndio maana ni bure kwa sababu hautumii server yote zaidi ya server ya mtandao kwa baadhi ya vitu vichache, na server kubwa itakuwa ni nini? Ni Google Drive na Gmail yako. Kwa maana yake hautatumia chochote. Kwa ndio maana tunasema ni bure. Hii ni bure kwa maana ya bure. Kwa sababu mwingine anauliza ni bure kweli au bure baada ya hapo ni bure. Isipokuwa kama utazidi labda utengeneza project ambayo inataka watu wajisajili 50,000, of course uko utalipia. Okay. Kwa tunafanyaje? Fungua AppSheet mpya. Hakikisha unafungua kwenye akaunti ambayo wewe ndio umejisajili. Huku mimi nimesajili kupitia Fundi Mtupa, kwa maana ndio hapa ni change, nimwambie Fundi Mtupa ili nije hapa nije nifungue AppSheet mpya, bonyeza hii sheet. Hapa nitaambia nifungulie sheet mpya, nitaita jina, itaitwa kwa mfano, itaita ni digital au D radio, D radio. Basi hapa nitafanya nini? Hapa nitaweka Data ambazo zinahitajika zitumike zichukuliwe katika hiyo radio. Radio haihitaji data zote. Kwa hapa nitaandika tu labda nini. Hamna chochote ambacho kinahitajika. Ila kwa vile wao lazima uweke data ili waweze kucalculate vitu vyao, kwa nitaandika chochote. Nitaandika labda kwa mfano station, majina ya station nitaweka hapa. Maana naweza kuja na link paste hapa, radio iende kazi. Vitu vingine tutaongeza huko mbele. Mpaka hapa tushamaliza, sababu inajisave automatically, ikate haina kazi. Njoo hapa, njoo tena, mwambie new, mwambie mobile, mwambie Google Sheet, mwambie continue. Njoo huku tafuta hiyo D radio, hiyo nani yako ulifungua, ambapo hapo utaikuta nini? Kwa sisi hapa ni D radio. Utai select, select. Utaambia select hii, ata calculate, subiria kidogo. Utakuta amekufungulia application yako, atakufungulia, utakuta imekufungulia hii sehemu. Hii sehemu ndio ambayo ndio uwanja wako wa kuedit application yako. Kwa hapo una vikorokoro kibao ambavyo unaruhusiwa kuvitumia ili application itimie. Mwingine ataniambia hii ina uwezo mkubwa kweli. Kwa taarifa yako, kwa watu ambao wanafuatilia masomo yetu ya NK, ile application ya NK tumeitengeneza kupitia Glide App. Okay. Nini kinaendelea hapa? Sehemu hii hapa ndipo unapoweka vikorokoro vyako ambavyo unavihitaji katika app, na hapa ni sehemu ya setting mbalimbali kutokana na kitu ambacho umekiweka hapa, unataka kukiwekea setting gani huku. Na hizi ni options za ziada. Najua mpaka hivi sasa bado kizunguzungu uelewi kitu. Njoo tuanze. Of course app yako lazima uiwekee mandhari, kwa maana kitu cha mwanzo mandhari ya application yako. Kwa unaweza ukatazama huko application mbalimbali. Tunachokifanya sisi hapa kinaitwa eye feeling. Eye feeling ndio nini? Yaani maana yake naangalia, napata japo fikra application yangu niweke katika mandhari gani. Kama unayo mandhari, tengeneza moja kwa moja, uhitajiki kufanya eye feeding. Eye feeding unaweza kufungua hata app yote ndani ya simu yako ukaangalia. Kwa mfano hii ni application, hii si Google Play Store. Kwa maana unaweza kusema nataka niweke kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ndo channel, haya ni majina yake, wewe mwenyewe ndio unafanya unachokitaka. Njoo tutengeneze hii application yetu. Unaweza kuweka redio zote kwa wakati mmoja, mtu anaingia anachagua mwenyewe, na unaweza ukazuia baadhi ya redio. Ili uzuie baadhi ya redio, maana yake utaweka kwa mfumo huu. Kama unataka kuweka redio zote, maana yake utaweka tu linki, utafungua redio. Njoo tuweke kwanza mandhari ya application yetu ionekane yote. Kwanza ionekane vipi? Kwanza nitaweka anwani, kwa mfano nitaandika labda redio za Tanzania, maana yake hapa nitaweka anwani. Kuna kitu hapa kinaitwa title, chagua title yote katika hizi ni title. Utakuta kuna profile, kuna cover, kuna nini, kwa sababu kama unatengeneza program kama ya Facebook au program ya kufundishia masomo, itabidi watu wajisajili, kwa maana mtu anaweza kutuma picha yake, cover na vitu mbalimbali. Tutaiandalia course hii program ili watu waibobee pia. Si leo tunasoma tu namna gani natengeneza application kupitia hii program. Okay. Hapa nimeweka kitu. Angalia, ukishaweka kitu hapa njoo huku. Kwa maana huku ndo settings zake. Kwa mfano title nataka iitwe nini? Hapa imeandikwa stations. Maana yake title itachukuliwa kutoka kwenye nini? Kwenye ile app sheet hii station, jina hili limetoka kwenye app sheet yetu ile nini, kwenye ile sheet yetu ambayo tumeifungua. Kwa hiyo sheet yako ambayo umeifungua, bonyeza data, bonyeza hapo, utaikuta sheet yako ya hapa, ibonyeze, atakuletea huku sheet yako ni hapa. Kwa maana title akiandika hapa title sawa sawa sheets, ina maana hivi title ataichukua kutokea kwenye hii sehemu, maneno yote ambayo itaandikwa hapa chini. Kwa mfano hapa nikiandika radio mathalan TBC, hii radio TBC itaonekana wapi? Kwenye sehemu ya title hapa itakuja jina neno radio TBC itakuja hapa baada ya muda. Ukiona nachelewa, njoo hapa hapa wakati tunaweka hivyo, bonyeza hii sehemu, kwa hiyo itasoma, itakuja. Okay, utakuja sasa hivi umekuta neno radio TBC imekuja hapa, umeona? Kwa inakuwa hii ndio maana title. Pia unaweza kutengeneza title mwenyewe kivipi? Yaani badala ya kuweka hivyo unaweza kuambia custom, ambapo hapo utaandika mwenyewe, nitaandika labda radio, labda chagua station basi. Chagua station. Kwa mfano mimi nimeandika hivyo. Kwa maana yake hapa ataweka nini? Akibonyeza hapa atakuja kufunguliwa station mbalimbali. Mimi sitaki tuwe na mlolongo mrefu kwa sababu program sio, hatutaki kuifanya program watu waione ngumu, baadaye tukija kuifundisha tena mtu tena akashaga hili. No, no. Tutafanya hivi, hapo taandika tu, taandika anza au sikiliza. Kivipi? Maana yake mtu akibonyeza hapa atafunguliwa application, yani atafunguliwa redio zote kwa wakati mmoja. Njoo huku nitachagua picha, chagua labda radio. Mimi nimependa picha hii.
Uzuri wa mtandao ni kwamba picha sio lazima ni download, na uwezo wa kuchukua nika copy link yake, copy image link, alafu njoo hapa ipaste hii image link katika sehemu ya picha. Hii ni sehemu ya picha, mwambie custom, mwambie from URL, ipaste ile picha, ile link. Utakuta ile picha inatokea hapa. Ukiona isomi itoe, weka link nyingine ambapo tafuta picha nyingine. Kwa hapa kuna option mbili. Kama umeipenda hii picha ndio hii, maana yake utaidownload. Kama unaweza ukachagua nyingine yote, basi njoo hapa chagua nyingine yote. Kwa hapa nitakuja hapa kwa mfano, labda nitachagua hii kwa mfano Radio FM. Utaambia copy image link, utaambia paste, utakuta picha imekuja hapa. Okay, nataka setting mbalimbali hapa. Hizi ni setting zake. Kuna hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo, kama unavyotaka. Kwa nataka hii imetosha. Maana yake akibonyeza hapa ndio ifungue sehemu ambapo kutakuwa kuna redio mbalimbali. Njoo tuseti kwa akibonyeza hapa kitokee nini. Ili kuweka hapa akibonyeza hapa kitokee nini, utaambia add action. Angalia ulipobonyeza tu hapa imekuja show notifications. Maana yake nini? Maana yake mtu akibonyeza hapa utatokea ujumbe. Mbona pameandikwa si success, ambapo ukifungua hapa unaweza kuweka option mbalimbali. Ila sisi hatutaki kuweka hiyo. Sisi tunataka nini? Tunataka mtu akibonyeza ifungue sehemu ambapo tutaweka station zetu. Okay, hapo utaingia kwenye navigation, utakuja kwenye open link, kisha utaweka link yako. Kwa ima uiweke linki katika sheet yako hapa. Kama utakuwa umeiweka hapa, maana yake ukija hapa utachagua tu hiyo sheet yako husika, utaikuta iko chini hapa. Kama ziko nyingi, maana utakuta ziko nyingi. Na una uwezo wa kuja hapa kuambia custom, ambapo hapa anakuruhusu kupaste hiyo linki kuiweka hapa moja kwa moja. Kuna tofauti? Hamna tofauti, ila hii kama inakuwa na linki nyingi, maana yake utaziweka hapa, inakuwa ni rahisi kuchange badala ya kucopy paste. Ukisha paste mwambie toka nje, utakuta tayari sasa hivi link yako imekaa hapa. Ina maana gani? Ina maana hivi, kama nitabonyeza hapa itanifungulia hii sehemu ambapo kuna redio mbalimbali ambapo naweza kufanyaje kuzisikiliza. Kwa mfano hii ni Radio 1, nikisema niifungue
Zimeeleza kuwa Clemens alipoteza maisha wakati wa mapigano ya majeshi ya Israel na
utasikia ina sauti au redio inafanya kazi. Kuna redio zote hapa karibia hapo. Clouds FM.
Ulikuwa umejisahau eh?
Na hapa una mikoa yote hapa, kama unataka uende Musoma, Mwanza, sijui wapi utakuta sijui KGT radio,
Nikifa unizike kutoka kwenye.
utakuta kila kitu kinaenda sawa. Okay, na application yetu mpaka hapa tumemaliza. Tumesema haina vikorokoro vingi, hii ni nyepesi tu. Baadaye huko tukija kuisoma hii program kiundani zaidi tutachukua vitu vya ziada. Nini kinafuata? Tunaitoaje hii application? Katika upande wa setting, njoo hapa kwenye setting kwanza, ambapo hapa utaseti vikorokoro mbalimbali. Kwanza icon yake unataka iwe vipi? Kwa uta change hapa, kama unataka kuichange bonyeza hapa. Hata kuletea application icon kibao ambazo ziko hapa. Hizi ni emoji ambazo unaweza kuzitumia kama application. Unaona hizi humu ndani kuna picha kibao, unaweza kupata redio humu, vitu kibao. Kwa tafuta picha ambayo inaenda sambamba na kazi yako iweke. Kwa mfano hii ni redio, naweza nikaweka picha hii. Unaona imekaa picha hiyo. Na pia inaniruhusu, mtandao unaniruhusu pia kuupload, pia mtandao unaniruhusu kutumia picha yangu mwenyewe ambayo inaweza kuitumia kama nini? Kama icon. Okay, mimi nimaliza hapa jina, tengeneza jina lake hapa. Nimeandika NK Digital Radio. Okay, hapa sijui kuna show, kuna nini, hiyo sio muhimu, ila unaweza ukachagua kuna title, maana yake jina likae juu pia kwenye application yako au likae sehemu ya kawaida. Mimi nimeweka none. Unaweza ukaweka maelezo mbalimbali kuhusu application yako ili mtu anapofungua anaelewa hii ni application inafanya kazi gani, ila sio muhimu. Kwa hapa tumeweka logo, okay, tumeweka hii logo tayari kila kitu. Twende kwenye appearance. Hapo utachagua rangi ya application yako iwe na rangi gani. Yaani huu mtandao uko full umejaa vikorokoro kibao. Ukitoka hapo katika rangi settings ziko nyingi hapo, utacheza hapo kama unavyohitaji. Katika privacy hapa ndo sehemu muhimu. Unataka application yako mtu aifike vipi? Je, umtumie link aitumie, yani umtumie, umruhusu kupitia email? Ukisema umruhusu kupitia email, hapa inaitwa private, yani maana yake hatatumia isipokuwa mtu ambaye unamkusudia. Kama unataka kila mtu aiweze kuifikia, utaambia public. Nataka iwe public. Public maana yake nini? Maana yake mtu yoyote awe ana uwezo kuifika duniani. Ukichagua public kuna option mbili. Je, unataka public no sign in au public with sign in? Ndio nini? Je, mtu ni lazima ajisajili au sio lazima? Hii ya mwanzo maana yake sio lazima mtu ajisajili. Maana yake mtu yoyote akipewa link ataifungua.
Hii ya pili lazima ajisajili. Tofauti yake ni tofauti ni kwamba unaposema mtu ajisajili, maana yake unaweza kumwekea, unaweza kuweka sheria mbalimbali. Kwa mfano unaweza kufanya bwana redio fulani kuisikiliza au redio za nchi fulani kuzisikiliza lazima ulipie. Ili umwekee option hiyo na kumwekea sheria asiwe na uwezo wa kufika redio ambazo wewe hutaki azifike, hapo lazima uweke sign in. Kwa maana kiufupi ni kwamba kama mtandao wako au kama application yako hiyo unataka uiwekee sheria fulani atumie fulani asitumie kutokana na wewe unavyohitaji, huyu umruhusu huyu usimruhusu. Kwa mfano sisi masomo yetu yapo kwenye application na tumetengeneza kupitia mtandao huu pia. Kwa watu ambao wanafuatilia masomo yetu, utakuta kule mtu anaweza kafungua akaambiwa bwana huwezi kujiunga mpaka uongee na mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu haujalipia. Kwa hiyo ukilipia ndio itakufungulia. Kivipi? Kwa sababu mimi nimeweka sign in, kwa maana naweza kuweka sheria kama hizo. Lakini kama nisijaweka sign in, nikiweka public, maana yake mtu yote ataingia, hamna sheria. Kwa maana yake mtu akilipia somo la ICDL anaweza kusoma Photoshop, anaweza kusoma sijui ufundi, kitu ambacho akiingia akilini. Kwa utaweka sign in kama unahitaji watu weke sheria, na utaweka no sign in. Kwa application kama hii ya kusikiza redio nadhani haihitaji sign in, ila kama unahitaji kuweka pesa, kupata pesa kupitia hiyo, unaweza kuweka sign in kwa kuongeza vitu baadhi. Lakini pia kama tulivyosema, Google unaweza kuweka hapo kwamba bwana Google niwekee matangazo yako eneo hili. Si eneo liko empty hili. Weka matangazo yako hapa, Google atakulipa. Mtu anapofungua application akiliona tangazo, yani matangazo yanapotokea tu Google anakuwekea pesa yako. Na akibonyeza pia pesa inazidi. Okay. Si kwa application yetu sisi hii hatutaki mtu a sign in, kwa tutamwambia bwana no sign in. Angalia kama utachagua sign in, pia kuna options za ziada katika upande wa hii sehemu ya authentication. Pia atakuuliza unataka mtu ajisajili kupitia Google au ajisajili kikawaida. Hakikisha unawasha sehemu hii ili iwe rahisi mtu kujisajili kupitia email. Kwa hiyo utachagua ili kuruhusu watu waingie kupitia sign in. Ndio nini? Ile sign in with Google. Ile option haiji mpaka hapa uruhusu wewe. Kwa hiyo kama hujaruhusu haitotokea. Kwa hiyo tena kwenye privacy, sisi tumesema hatutotumia sign in. Sio nataka bwana no sign in, maana yake mtu yote. Na ukiweka no sign in, mtu yote anaweza akaingia kwenye application yako hata kama watakuwa ni watu bilioni 1. Hamna option ya kukataza watu wengine kuitumia app yako. Lakini kama utaweka no sign in, kama utaweka sign in, idadi of course itakuwa ipo limited, ambapo akizidi watakwambia ulipie application yao, ulipie ili kupata option zaidi. Okay. Kwa hapa tumeweka hiyo. Nini chingine? Twende kwenye sehemu hii. Hapa hakuna kitu cha muhimu. Pamoja kuwa kuna ziada muhimu sana wameweka sasa hivi. Kwa mfano kuna ChatGPT wameweka hapa, kuna OpenAI ambapo kuna ChatGPT, kuna somo linakuja inahusu ChatGPT, utaona nini maana ChatGPT na faida yake. Kifupi ni akili bandia, artificial intelligence. Manake ChatGPT ina uwezo wa kucalculate data yote ambayo ipo kwenye mtandao. Kwa unaweza kuiuliza hata kukuandalia makala na vitu mbalimbali. Somo linakuja, utajifunza. Sasa akikwambia hapa tumekuruhusu kuongeza OpenAI, maana yake anakuruhusu application yako kuifanya kama roboti. Kwa unaweza kuja hapa ukatengeneza sehemu kwamba bwana, kama unataka kutafuta kitu chochote wewe andika hapa, au unataka kutengeneza katuni andika, tuma picha yako, sio tutakubadilishia itakuwa katuni, kwa sababu OpenAI ina uwezo wa kufanya hizo kazi ndani ya sekunde. Ila si sasa hivi hatusomi vikorokoro kama tulivyosema, tutaandaa kozi maalum kuhusu mtandao, kwa sababu mtandao umeshiba na uko vizuri, mimi nakubali. Kuna vitu vinahusu cookies. Je, mtandao wako unachukuaje cookies kutoka kwa mtumiaji? Cookies of course ni muhimu ili kuweza kusave baadhi ya data ambazo unazihitaji kwa ajili ya matumizi ya app yako. Kwa hapa kuna option mbili, je, umuulize swali au usimuulize? Kawaida sisi tunaambia bwana, kikawaida si mtu akitumia akikubali kutumia app yetu, maana yake atakubali sisi kutumia cookies au kuweka hii cookies katika application katika simu yake ili tupate data za msingi. Kwa hiyo haikuhusu, unaweza ukaiacha kama ilivyo. Kama unaona unataka wasikilizaji nini, watu ambao wanatumia app yako waulize kila kitu, unaweza ukaweka hapa chini, maana yake ataulizwa bwana, tunatumia cookies vipi, upo tayari? Kwa application inakuwa sio option nzuri. Kuna sign in screen, maana yake hapa nje unataka mtu akati anakuja kujisajili. Hii itakuwa kama mtu labda umeweka option ya kujisajili. Kwa hapo utaandika unataka mtu aandike yani maneno ambayo unataka ayasome au ayaone wakati anajisajili kwenye application yako, kwa sababu utamwambia andike email yake, kitu kama hicho. Okay, huku ni mwisho, hakuna chingine ambacho cha msingi katika upande huu. Okay. Nini kinafuata hivi sasa? Kinachofuata hivi sasa ni kuitoa hii application, tushaimaliza, nataka sasa iwe online. Njoo hapo mwambie publish.
Njoo hapa mwambie publish. Atakuletea jina la application yako itakuwa nini, link yake itakuwa ni hivi. Kama unataka kuibadilisha utaibadilisha, utaandika jina mpaka itakapokubaliwa, mpaka jina lako itakapokubaliwa, itakapokuwa lipo utachagua. Mwambie publish. Ndio nini sasa hivi maana yake anaiweka online, inakuwa tayari iko hewani. Mtu wote ukimtumia link anaweza kuinstall na kuitumia. Tayari application yetu ipo hewani. Maana yake ukikopi link ukaimtumia mtu wote anaweza kujisajili na kuishusha katika simu yake. Na ni rahisi tu, anaambiwa fungua au anaambiwa install na application inashuka. Utakuta hapa ina load, wakati anaifungua utakuta ina load hivyo, na ikifika ikishafunguka ataikuta kama ifuatavyo. Umeona? Kwa akibonyeza hapa ataanza kusikia. Atafika sehemu za channel mbalimbali. Unaweza kuniambia mbona mandhari yako hivi? Kwa sababu hii ni kompyuta. Kwenye simu haitaonekana hivi bila shaka. Somo letu leo ni fupi, tumesoma namna gani unatengeneza redio ya online. Yani unatengeneza digital radio, maana yake sio radio online, ni digital radio. Kama unataka kutengeneza radio yako mwenyewe ya online uweze kurusha matangazo watu wakusikie, tazama video yako. Tumefundisha hiyo kozi mwanzo mwisho. Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe more than a professional.